Ya kaunti kuongeza idadi ya trekta kutoka 28 hadi 70 ili kuongeza uzalishaji wa chakula. Wakizungumza, wakazi hao wakiongozwa na Humphrey Odipo, Peter Imokori na Beatrice Ojambo walisema kaunti hiyo ina uwezo mkubwa wa kilimo ambao haujatumika kikamilifu. Isitoshe, afisa wa utawala wa Teso Kaskazini Silas Juma aliwapongeza wakazi kwa kuainisha vipaumbele vyao na akaahidi utekelezaji kuanzia ngazi ya wadi.
Kwamba Busia County iko na tractors karibu 28 na kwa sasa tuko na shida na mambo na ukulima. Kwa hivyo tumepropose kwa ile CIDP kwamba iongezwe kidogo, kwa sababu mahitaji ya wakulima iko juu zaidi, na yale tractors ambayo imekuwa proposed haiwezi tosheleza yale mahitaji ambayo kwa sasa wakulima wanahitaji.
Teso ni na mahali ambapo ina ukuzi mkubwa sana wa vyakula, na Teso land inaweza kukuza chakula aina tofauti sana.
Yale imeguzwa kuhusu mambo na agriculture. Agriculture haiwezi kufanya vizuri kama hakuna mabarabara. Haswa tunaomba mabarabara katika Malaba North ziundwe ili sasa iwezeshe mimea kufika penye kwa industry penye inahitajika.
Sisi kama watu wa Malaba North tumeweza kukubaliana kwamba County Government of Busia waweze kutufanyia mambo kadhaa katika agriculture. Kwa mfano, tunahitaji kwamba mambo ya cotton ikuwe kwamba imeletwa, na pia tunahitaji kwamba soya beans, kwa sababu mambo ya soya beans imekuwa chini.
We are here today to identify areas that we can prioritize as people of Teso North. Yale ambayo pia wao wametaka kujua ni kuna miradi ambao walikuwa wamepangia hapo awali na haijafanyika. So tunafuatilia na
Tukiendelea mbele ni kwamba shirika la Farming